Sasa ameshaamka.
Ndio, ameamka.
Oliver, unajisikiaje kwa sasa?
Sijambo.
Babe.
Yes babe.
Hivi hii hali huwa inamtokea mara kwa mara au ndo kwa mara ya kwanza leo imemtokea?
Sijajua, labda tumuulize mwenyewe.
Eti Oliver, hii hali huwa inakutokea mara kwa mara au ndo siku ya kwanza leo imekutokea?
Ukungu, ukungu, unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.
Ndo mara ya kwanza inanitokea.
Kwa experience yangu hii itakuwa ni overworking. Inaonekana anatumia muda mwingi sana kufanya kazi na kukosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo inabidi pia umpe muda wa kupumzika kwa sababu yeye pia ni binadamu.
Sawa.
Oliver, kwa muda huu nenda ukaoge, then upumzike. Mimi hapa naondoka sasa hivi, baadaye nitarudi na chakula. Kwa hiyo kwa siku ya leo wewe usihangaike hata kupika. Sawa?
Sawa. Asante.
Yaani huwezi hata kuamini. Nashindwa kabisa kukutazama. Eti naona aibu. Kwa sababu mimi najiona kabisa ni mwanaume ambaye nilikuwa nimechelewa kabisa kujua kwamba hii ni karne ya 21. Nilikuwa najiona kabisa naishi kwenye karne ya 19. Flora, hakika wewe ni mrembo sana. Tena sana tu. Wai nilikuwa nakaa na dhahabu afu nilikuwa nashindwa kujua kabisa namna ya kuichimba na kuimiliki. Unajua najilaumu sana. Tena sana tu. Mimi ni mwanaume design gani? Da. Yote kwa yote lakini nikupe tu hongera. Hakika umebarikiwa kila kitu. Kuanzia juu mpaka chini. Una ngozi fulani vinyororo na yenye kuvutia. Kwanza lips zako kama kopa. Yaani inaashiria jinsi gani ulivyokuwa na upendo. Tabasamu lako ndo linazidi kuniua. Yaani sijui hata nifanye nini. Macho yako kama ya gololi, sio makubwa sio madogo, yako saizi ya kati. Ukimtazama mtu lazima awe na haya. Flora, asante.
Mimi pia nakushukuru kwa sababu nilitamani sana hii nafasi kwa muda mrefu. Hadi kufikia wakati huu nimefanikisha kile nilichokuwa nakitaka. Nina furaha sana, huwezi amini. Hii yote ni kwa ajili yako.
Acha mimi nikuache basi, niende nyumbani mara moja. Nikabadilishe na hizi nguo maana toka jana sijabadilisha. Rasmi.
Sawa. Lakini nilikuwa naomba nikusindikize. Alafu pia kuna kitu nilikuwa naomba kama utojali.
Kitu gani hicho?
Unajua hapa dada na shemeji wamesafiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama wiki mbili tatu hapo utupe support. At least nyumba ichangamke kidogo.
Sawa, hilo halina shida.
Sawa, asante. Ndio maana nakupenda.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia Najisikia nipo nyumbani, sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nime
Flora, nyamaza kulia basi. Unajua ukilia hata mwenyewe pia utaniliza hivyo.
Nalia sio kwamba najihisi mnyonge au nina huzuni. Hiyo tu ni kwa sababu nina furaha. Ndio maana nalia.
Naomba basi uende nyumbani ili uwahi kurudi, kwa sababu mwenzako bado na hamu ya kukaa na wewe.
Kweli?
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza.
Sasa kipenzi, acha mimi niwahi. Nikifika nitakupigia simu.
Sawa, usichelewe kurudi lakini.
Sichelewi.
Wewe ukichelewa unaijua.
I promise you, nitawahi.
Sawa, bye.
Bye.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga.
Dogo, unakumbuka nilishakwambia achana kabisa na masuala ya wanawake. Mapenzi yatakutesa tu mdogo wangu. Tafuta pesa. Ukipata pesa utaweza kumiliki kitu chochote, na haswa masuala ya mapenzi. Kwa hiyo zingatia hilo mdogo wangu.
Blaza, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi kwa sasa hivi sikuogopi hata kidogo, na kama kukuogopa basi ilikuwa huko zamani na sio sasa hivi. Alafu wewe unataka kuniendesha wewe kama nani kwangu? Wewe mzazi wangu au? Eh? Alafu kama ni pesa hizo ni za kwako bro, sio zangu. Usitumie kipato kidogo alichokupa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwanyanyasa watu ambao hawana. Kama wewe ulipewa, basi tambua hata mimi pia nitapewa, kwa sababu maisha ni kama gwaride. Ikisikika nyuma geuka, basi wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Kwa hiyo take care bro, usinitishe.
Jemima, vipi mbona umenipigia simu nyingi nyingi alafu unaniambia niharakishe? Vipi? Kuna tatizo?
Ndio baby, kuna tatizo.
Ah, ndo uzungumze sasa.
Kwani nikikwambia utakubali?
Jemima bwana, ndiyo, ni lazima nikubali. Kwa nini nikatae sasa? Na isitoshe chako changu, changu chako. Na kabla hujazungumza mimi nilishakubali muda tu. Kwa hiyo wewe unafanya kama repetition. Niambie mama.
Ah, hivi karibuni wewe hapo unaenda kuwa baba.
Mimi naona unaongea kwa kujiamini sana, alafu unahisi kama nakutisha, lakini we bado ni bwana mdogo sana. Sasa kama hautaki kunisikiliza, kitakachokuja kukutokea safari hii utakuja kunishukuru baadaye.
Wewe blaza vipi? Alafu mbona kama unataka kunipanda kichwani sasa? Eh? Au unaniweza? Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mapenzi sio hizo pesa ambazo uko nazo. Mapenzi ni hisia. Wacha moyo uzungumze. Kitu usichokijua, mimi na yule binti tunapendana sana, na ndio maana mpaka leo bado niko naye.
Sasa kama moyo unazungumza, mbona alikuchiti? Alafu mimi siwezi kubishana na wewe. Nikikuangalia wewe sio saizi yangu kabisa. Mimi nina pesa. Kwa hiyo nenda katafuta watu kubishana nao. Mimi nitabishana na wenye pesa wenzangu. Sawa kijana?
Umesema?
Namaanisha nina mimba. Babe, kwani kuna tatizo?
Hamna tatizo. Hamna tatizo lolote. Lakini wewe una uhakika gani kwamba ni mjamzito?
Dalili zote nilizonazo zinaonyesha kuwa nina mimba, japokuwa sijaenda kupima.
Lakini Jemima, mimi nilikuwa nafikiri ungekuwa na uhakika zaidi na hicho unachokizungumza. Ungeenda kupima kwanza, alafu ukija kwangu uje na majibu yaliyo kamili. Kuliko ni kuwa hivyo mtu kama ambaye unakisia au unaotea hivi. Mwisho wa siku tuweza kuwa unajipa stress, unajipa mawazo alafu kumbe labda sio mjamzito.
Sawa.
Okay. Twende.
Kwa hiyo umeamua kuachana na mimi kwa sababu ya hili tumbo, si ndio?
Dogo, tafuta pesa. Ukishapata pesa, utapata tumbo. Na hata watoto wazuri kama hawa utawamiliki.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani.
Zetu 45, ukitoa 35 za mabichi boy. Alafu mimi na wewe tushakuwa familia. Tena familia ya chuma. Chuma haswa.
Sema nini mwanangu? Mimi nimekupata kinoma. Alafu kuna kitu mimi kwa inanivuruga sana kwenye akili yangu. So mimi nilikuwa na mshikaji afu mshikaji yenyewe ni demu. So unajua zile. Yaani huwezi amini. Kila muda ambao nitakokaa nao lazima niambie kwamba mimi kuna mtu namkubali kinoma. Lakini sasa nilikuwa sijui kumbe mtu wenyewe ni mimi yani. Lakini baada ya kuanza kutumia hivi vitu kama vile vimeniboost yani kwenye akili yangu. Ndio ngaja kusema ha, kumbe ni mimi. Oa. Nimeamini hivi vitu hivi sio poa mwanangu.
Madam. Madam, unataka kwenda wapi? Wakati umefika sasa hivi tu. Hata dakika 5 hazijapita.
Malebo. Yaani natoka tu dakika ngapi narudi?
Jana tu umetoka kuniaga hapa, unatumia dakika 3. Lakini umetumia siku nzima. Kweli? Yaani inaonekana unapenda sana kutumia fursa kama hizi, si ndio? Sasa nasema hivi, hautoki humu ndani leo.
Malebo, mimi sio mtoto mdogo. Sio kwamba eti naenda huko labda naenda kupotea au naenda jumla, hapana, narudi.
Kwani unanifanyia hivyo lakini na wewe?
Yaani hapa hakuna cha mtoto wala nani. Jana mama kanilalamikia kuhusu wewe. Umeona? Sasa hivi tena unaniomba ruhusa. Aya, nakuja kumjibu nini? Nakuja kumjibu nini mimi? Sasa nasema hivi, sitaki maneno na wewe. Nenda ndani.
Unajua si tunaotumia hivi vitu waga tuna akili sana yani. Na ndio maana serikali inatupiga sana vita. Tukiwa maskani wanatuletea jau sana, tena pila haswa. Na waga tuna maarifa kichwani, sema hawaelewi.
Yeah, hiyo ni true yani, si unajua. Vipi? Umeonana na mwana Kido leo?
Ah, hapana. Kido sijampata kabisa yani. Sijamcheki kwa siku ya leo.
Baridi. So mimi ngoja niingie zangu dukani hapa nikachukue zangu pepa, tuje kutoa hata mbili tatu zile au vipi mwanangu?
Hakuna noma. Sema nini usichelewe.
One time chap kwa kisera tu au vipi?
Sema leo utaratibu gani huu jamani?
Nimesema hivi, nenda ndani. Si sio poa. Jana nimekupa ruhusa, nenda ndani. Hivi unielewi Kiswahili si ndio? I'm say that. Go ndani. Hebu changamka, changamka.
Lakini
Nimesema nenda ndani mama. Hivi unaniangalia tu si ndio? Alafu nakwambia go ndani bado unatembea hivyo si ndio? Nenda ndani. Ah, kumbe nimefunga. Da. Ama kweli yani hapa nahangaika kweli kweli. Yaani nakichunga. Yaani kinatoka kila muda, kinatoka. Sijui kina kazi. Hivi kwanza kina kazi gani?
Lakini nilikuwa naomba unipatie namba yako ya simu ili niweze kukupa maelekezo namna ya kufika kanisani. Hivyo basi Roho Mtakatifu ameniongoza mpaka hapa kwenu na nimekuja kukufuata ili tuende nikakupe upako.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka, kwa mikono yako.
Kwa hiyo Oliver, hicho ndio kitu unachokifanyaga mimi nikitoka, si ndio?
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka Poteza ukungu, ukungu unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.